Ijadili swala moja la kumweka mwenyekiti ndani peke yake. Alafu kumbe katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka ambapo watu wengi wanakuwa mapumzikoni, kikao cha bunge kilichopita wameingiza mswada mbaya sana wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tutumie muda wote kujadili kuhusu mwenyekiti wetu, kuhusu kuwekwa ndani na wengine wao kwenye mapumziko ya mwisho wa mwaka, viongozi wa dini, taasisi za kiraia na kadhalika. Alafu ikifika Januari, ghafla kukae kamati ya bunge iite wadau wachache, iseme imeshapokea maoni ya wadau, alafu mkutano wa bunge uanze kuanzia Januari mwishoni mpaka Februari. Hapo ghafla mswada wa vyama vya siasa marekebisho yake upitishwe. Tukija kuamka wakati huo tayari tumeshatengenezewa kitanzi. Ni lazima sisi wanachadema kila mahali tuwaongoze Watanzania kwamba pamoja na kujadili swala la dhamana ya mwenyekiti Mbowe na Mheshimiwa Matiku na ukandamizaji wa viongozi wa chama unaofanywa kupitia njia mbalimbali, tuwaongoze Watanzania mwezi huu wa Disemba kupinga muswada wa vyama vya siasa unaokwenda kupelekwa bungeni. Ndugu zangu, ukitafakari hali ya mambo ilivyokwenda katika nchi yetu, matukio mbalimbali, Rais Magufuli na serikali yake wamekuwa wakienda hatua kwa hatua kuminya demokrasia, kuminya haki, kujenga mazingira ya utawala wa kiimla. Kwa hiyo zuia bunge lisivunjwe live, lisirushwe live, wananchi wamelalamika, wananchi wakaacha. Minya vyombo vya habari, tunga sheria mbovu za takwimu, tunga sheria mbovu za vyombo vya habari na sheria nyingine, wananchi walalamike, alafu waache. Zuia vyama visifanye mikutano, wananchi walalamika, alafu limeachwa. Vuruga kabisa uchaguzi, geuza uchaguzi kuwa ni wizi tu na hujuma za kiuchaguzi kwenye chaguzi za marudio, wananchi wamelalamika, limeachwa kidogo. Sasa hivi baada ya kujaribu hayo majaribio mengine, ameona amekwishafanikiwa kuidhibiti serikali, amefanikiwa kukidhibiti chama chake. Tishio lake kisiasa kuelekea 2020 limebaki kuwa wapinzani wa nje, na hasa chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Sasa utaidhibiti vipi Chadema? Umepandikiza mgogoro kwenye CUF, umejaribu kununua watu wa Chadema, lakini bado Chadema imesimama haitetereki. Sasa wameona mbinu pekee ya kufanya waende 2020 wameshavidhibiti chama vyama ni kuigeuza ofisi ya msajili kutoka kuitwa msajili, na bado hata katika mswada anamuita msajili, lakini kimajukumu na kimamlaka, kutoka kuwa na msajili wa vyama vya siasa, sasa tunakwenda kuwa na mdhibiti wa vyama vya siasa kimamlaka. Kijina bado anamuita msajili, lakini sasa ni mdhibiti wa vyama vya siasa. Yaani mswada wa sheria unakwenda kumpa mamlaka msajili akihitaji nyaraka yoyote kwenye chama cha siasa. Yaani kama CCM akishindwa, wamewanunua watu wameondoka, chama kiko thabiti, wanashindwa kupata siri za ndani za vikao vya chama. Sasa inatungwa sheria ambayo msajili akihitaji chochote, taarifa yoyote ndani ya chama cha siasa, eti Kiongozi wa chama chochote cha siasa au mwanachama kujishughulisha na shughuli za chama cha siasa za hicho chama akimkuta yeye ana makosa. Kinondoni, na tulipotaka kwenda manispaa kutaka viapo vya mawakala, na hatimaye polisi wakafyatua risasi na mabomu na wakasababisha mauaji ya Akwilina Akwilini. Nakumbuka msajili wa mambo ya siasa aliandika barua kwa Chadema akitishia kukifuta chama, lakini akataka vile vile kwa kauli ambazo mwenyekiti Mbowe alizitoa kwenye mkutano wa hadhara wa pale Buibui wakati wa uchaguzi wa marudio Kinondoni, kimsingi akataka hata kufikia hatua ya kumzuia mwenyekiti Mbowe kwamba kwa kauli hizi huruhusiwi tena kuendelea kufanya shughuli za kisiasa. Wakati ule tukamwandikia barua na tukafanya mkutano wa waandishi wa habari, nikamweleza msajili, huna mamlaka ya kuifuta Chadema, huwezi wala huwezi kumzuia mwenyekiti Mbowe kufanya shughuli za kisiasa, akarudi nyuma. Sasa wanataka wapenyeze marekebisho ya sheria kwa sababu wanajua hakuwa na hayo mamlaka, hakuwa na huo uwezo. Sasa wanataka kutunga sheria bungeni ya kumpa hayo mamlaka, ya kumpa hayo huo uwezo wa kwenda kuwa mdhibiti wa vyama. Hiki ndicho kinachoendelea kimya kimya. Wameleta